Kusema kwamba kwa sasa hivi unajua Harmonize ni mtu ambaye pia tuseme alikuwa anasema na nafasi kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Yani ukitaja wasanii watatu lazima utamtaja ndani huo ndani, unajua bana. Lakini sasa hivi wanataja wengine, yani kwenye ile wasanii watatu yule wanamtoa, wanamweka Marioo, mara wanamweka MBOSSO Khan. Hii kwako imekaaje? Kweli Harmonize kwa anavyofanya fanya ana haki ya kutolewa kwenye hiyo top?
Kwenye top 3. Bwana, usema ukweli, kila nikitathmini naona kwamba akifanya masiala kweli atatoka. Umeona? Yaani katika wasanii watatu wakubwa, kwa sababu Marioo yuko vizuri. MBOSSO ndio usiseme. Umeona? MBOSSO umemwona na makeke?
Hana.
Katulia kabisa sasa hivi. Akija akiachia mua, umeenda kweli mjini. Na afosi, atumie kiki, aposti demu wake. Ushanielewa vizuri bwana? Mwana akitoka tu from nowhere mwanangu yule pale. Umeona sasa huyo ndo msanii ambaye anajiamini. Yaani huyo msanii anajua kabisa kwamba ana mizizi katika industry. Na sijui management ya MBOSSO sijui ni nani, wanaonekana wako very smart. Umeona? Sijui management ya MBOSSO ni nani, lakini management ya MBOSSO inaonekana kwamba wako vizuri. Umeona? Hawana makeke, hawana mbwembwe. Japokuwa walianza vibaya kuzingwana na Diamond, lakini at the end of the day sasa hivi tunaona kwamba wanafanya kazi nzuri sana. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kweli hiyo list ya watu watatu hiyo kweli anaweza kaingia MBOSSO kimasiala masiala tu. Umeona? Yaani MBOSSO anaweza kaingia hapo kiulaini sana. Hata hivyo lakini nafasi si zipo. Alikiba naye pia anaweza katolewa vile vile.
Unamzungumzia mfalme hapo ujue.
Kiba mwanangu, Kiba sio kwamba eti ni msanii mbaya, ila tu Kiba hana heka heka. Yaani ni mtu ambaye amesha relax. Kama ukiangalia Nigeria kule wakina Two Face, Idibia wale, umeona?
Okay.
Yaani ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini wameamua waachie kidogo vijana wahangaike. Umeona? Yeye ameamua kurudi nyuma kidogo. Ndio hicho kitu ambacho naona Alikiba ameamua kufanya.
Mfano nikikupa hapa unitajie wasanii watano kwenye hii game ya Bongo Flava, unaweza kunipangia?
Watano wengi, sina wasanii watano, mimi na wasanii wawili tu.
Wasanii wawili?
Au watatu, naweza nikataja watatu at least.
Hebu nitajie wasanii watatu.
Watatu, yani nikisema hapo wa kwanza kabisa hapo ni Diamond. Yaani Diamond lazima tumweke pale, hata kama useme kwamba mwana bwana ana copy copy beat za watu na nini, lakini still mwana yuko vizuri na anatuwakilisha. Yaani ni msanii ambaye anaijua industry vizuri. Umeona? Alafu wa pili MBOSSO.
Oa, ujemo, hebu kwanza Diamond, wa pili?
Kwanza Diamond, wa pili MBOSSO. Yaani MBOSSO yuko vizuri pia. Huyu kijana anafanya vizuri sana. Yaani anakuja speed mno. Yaani wawe makini.
Mashabiki wa Alikiba wanakusikiliza unajua.
Alikiba si nimesema sasa hivi kishakuwa faza, ameamua relax. Yaani Alikiba hataki ushindani. Siwezi kumshindanisha na watu wengine wakati yeye mwenyewe hana mpango wa kushindana nao. Umeona?
Okay, wa pili?
MBOSSO Khan ndo anakamata hapo nafasi ya pili, kijana yuko vizuri. Tunaona hata anapata mpaka endorsement deals.
Okay.
Lakini watatu bwana hatuna budi tutamweka Harmonize kwa sasa hivi kwa sababu tu yuko talented, anajua kuandika na ana melody, lakini kuna vitu ambavyo vitamwangusha siku sio nyingi. Nadhani tukifanya tena interview panapo majaliwa inshallah miezi kadhaa inayokuja Harmonize simuweki.
Hawezi kumweka tena.
Akifanya masiala wanamtoa wa vijana, wanakuja Marioo hapo haraka sana.
Lakini pia Harmonize anajiita msanii wa kimataifa. Unajua anajiita yeye ni msanii wa kimataifa sana. Unaona bwana?
Ndio.
Na anajishindanisha pia na watu ambao kama kina Asake na watu tofauti tofauti.
No, kajishindanisha na Asake.
Of course.
Amezingua.
Kwa nini?
Sidhani kama amejishindanisha. Yeye mwenyewe atakuwa anajua kabisa kwamba hiyo level nyingine, kwa sababu venue anazoperform Harmonize bwana ni za kawaida. Yaani Harmonize anafanya show popote. Umeona bwana? Hiyo ni kitu, yaani ndio yale yale mambo ya brand. Yaani branding ni kitu ambacho labda wasanii, labda serikali itoe somo kwa ajili ya hawa vijana wajue kujibrand. Hata Harmonize akienda kufanya mazoezi anavaa brand za watu, anavaa Nike, Adidas, wanamlipa. Kwa nini unavaa brand ya watu wakati anatakiwa wakulipe ndio uvae?
Maana wewe ni msanii unakuwa unatangaza kitu.
Unatangaza brand za Adidas wale wamekulipa. Tena anajirekodi anazizoom na nini, wamekulipa mzee. Vaa vitu plain. Diamond akiwa gym anavaa singlet tu na suruali yake nyeusi, anafanya mazoezi, anapost. Lakini wewe ukivaa brand ya mtu afu ukaitangaza, inatakiwa wamekulipa. Kama wakulipa maana yake hujui kujibrand mzee, unazingua. Ushaelewa? Kwa hiyo hiyo issue ni kwamba nadhani serikali itakiwa kidogo iwape somo wa wasanii wajue jinsi ya kujibrand. Umeona bwana, au zitokee taasisi maalum kwa ajili tu ya kuwaelekeza, maana wanafeli.
Okay, na hapo kwenye issue Hapo kwenye issue ya show kwanza, hapo kwenye issue ya show.
Umeniuliza swali gani hapo? Show.
Unajua bana, sasa hivi anasema kwamba mtu mzima Harmonize show ambazo anazifanya ni show ambazo anatakiwa afanye chini wana man. Yaani show anayofanya Harmonize ni show ya milioni 3, milioni 4. Hii ina ukweli ndani yake, na kama ina ukweli, je, wewe hii unaionaje?
Bwana, hilo swala mimi sitolizungumzia kama mimi, ila kuna watu ambao wanakujaga kuniambia kwamba show ambazo wanazifanya mwenetu ni za viwanja vile vya kawaida baa nini. Sasa zile pale kweli, kama ni kweli anafeli.
Usifanye show sehemu kama hizo bwana. Yaani fanya show venue ambazo zinaeleweka. Umeona? Yaani huko ushavuka. Hamna haja ya kung'ang'ana hela na wakina, yaani kugombania show na wakina Chino. Umeona bwana? Yaani show anasema anaenda kuperform Chino Konde, usiende kuperform Mnyamwezi.
Kwa nini?
Level yake yeye ni kubwa sana kulingana na hawa wengine. Yeye ana historia kubwa, ana historia kubwa mno kwenye muziki. Yaani katika vijana ambao wana historia kubwa ya muziki ni yeye. Sasa inatakiwa atambue hilo. Sasa akishatambua ajitofautishe na hao wengine ambao wamekuja tu from nowhere. Ushaelewa? Kwa hiyo asiende kuperform sehemu kama hizo za BH. Hata kama anakulipa milioni 6, 6. Hata kama anakulipa milioni 20 na kuendelea.
Of course milioni
Dai bwana, hizi show hizi bwana unatakiwa ufikirie mara mbili mara tatu kwenda kuperform, uangalie venue, yani watu waende wakafanye research kwamba hapa msanii wetu tunaweza tukamshusha. Umeona? Au anakuja kugaragaza brand kwenye matope. Umeelewa? Yani hicho ni kitu cha muhimu, ni management iwe strong.
Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo bana. Hapa katikati kulikuwa na maneno mengi baada ya ngoma ya MBOSSO na kwake pia Harmonize leo ilivyotoka. Wamesema kwamba Harmonize bana mle kilichomsaidia ile nyimbo sasa hivi ina views kama milioni 9 hivi. Watu wengine wanasema kwamba kilichomsaidia Harmonize kwenye ile ngoma ni MBOSSO kwa sababu yeye ni wa kawaida alichokiimba mle. Hii kwako imekaaje mzee baba?
Kuna kuzidiana, lakini sio tuseme kwamba Harmonize ni wa kawaida. Lazima tusimame kwenye ukweli. Au vipi bwana? Kwa mujibu wa ile ngoma wote wakali, lakini MBOSSO amemzidi kidogo mwenetu, kwa sababu MBOSSO ana maneno fulani hivi, sijui fizi, sijui mshikilia gego, sijui nini, umeona vitu kama vile mule kijana lazima kugaragaze, umeona bwana, kuna maneno fulani fizi, sijui imefanyeje, sijui MBOSSO anaimba, umeona bwana. Kwa hiyo vitu kama vile ni vitu ambavyo ni uwezo binafsi ambao MBOSSO yuko nao. Kwa hiyo of course mule kidogo credit zinaenda nyingi sana kwa MBOSSO, japokuwa ni nyimbo kali. Harmonize ni msanii mkali. Harmonize ukimsimamisha na wasanii wengine yoyote yule anamgaragaza, lakini sema tu ndo amekutana na Kirungi yuko vizuri zaidi.
Okay. Umesema kwamba umekutana na Kirungi ni yuko vizuri zaidi, na ndio maana pengine Kirungi amekuwa ana uvutano uvutano kipindi anatoka WCB.
Issue ya kutoka WCB bwana, hiyo bwana kawaida kijana.
Kwamba baada ya watu yani ina maana kwamba Diamond alivyoona kwamba hapa anaachia jembe ndio akaweka mvutano mvutano. Oh, unasemaje hapo?
Amna, Diamond alimwachia tu kijana. Angeamua amlipishe bilioni angemng'ang'ania tu. Nataka bilioni ndio utoke. Lakini Diamond kakunjua roho.
Sawa. Sawa, lakini pia issue kubwa zaidi ni ngoma ya Api, baada ya kusema kwamba ni ngoma ambayo imekopiwa. Walimwengu wanasema kwamba ngoma bwana imekopi, mtu Mondi amekopi ile ngoma, na baada ya kukopi tunaona watu wakiwa wanamsema vibaya kuhusu issue ya kukopi, na watu wengi tunaona wanalalamika. Hii kwako unaionaje kwanza?
Bwana, hapa kwa mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond, nadhani mmeona tulipopita huko kote nimemsifia vizuri tu kwamba kijana yuko vizuri. Au vipi bwana?
Okay.
Katika huyu ndio tulipopita huko nimemsifia kijana yuko vizuri na nimemweka namba 1 katika listi ya wasanii wangu watatu.
Vizuri. Watatu.
Sasa hapa lazima niseme ukweli. Au vipi bwana? Bwana Diamond kukopi acha. Usikopi beat, usikopi melody. Umeona? Ile si nyimbo ile hapa bola. How much is money? Si ndio ile ngoma ambayo ameimba mshikaji, ameimba wapi yeye? Yaani ni the same same. Sasa hivi vitu wa Nigeria wanatuona sisi viazi. Umeona? Yaani sasa wa Nigeria wanatuona sisi visantili. Umeona bwana? Inakuwaje sasa sisi tunakopi mwanangu vitu kama vile vitu simple. Diamond mbona ana uwezo mkubwa sana kuandika. Anaweza katoa ngoma kali tu na ikaenda mjini. Hakuna haja ya kukopi melody za Mr Flavour. Umeona? Au kukopi sijui beat ya Patoranking.
Kumbe
Alafu unakuja kwenye video tena umeenda kumkopi Bruno Mars mwanangu. Mwanetu. Ngoma kali lakini na mwenetu bwana kakabia kwa juu kweli yani kuna deki.
okay.
Bwana kakopi vitu kama vitatu mule ndani. Umeona? Yani amekopi vitu takriban vitatu.
Vitatu. Okay.
Kakopi video kwa Bruno Mars. Kakopi melody kwa Mr Flavour.
Mhm.
Kasikiliza ile hapa bola. How much is money?
Nimesikiliza.
Alafu sikiza na hii ngoma zinafanana beat.
Okay.
Melody the same. Alafu kuna vipande vingine kama Patoranking naye pia, yani kuna vitu fulani humu vimemixiwa sana. Sasa hivi vitu shavichoka. Kwa sasa inatakiwa sasa hivi arudi kwenye vitu authentic. Umeona? Unakuja kupigwa strike bure. Wajomba na roho mbaya wanaweza akampiga nani, umeona bwana, inakuwa haipendezi.
Sawa, pia yes, kwenye kupitisha kwenye masuala ya mwisho mwisho bwana. Kwenye ile ngoma ya Ben na Alikiba. Wewe bwana, imesemekana hadi sasa hivi ina views kama milioni 2 na unajua. Kwanza nani mlikatisha zaidi?
Bwana, hapo mimi ngoma ya Bien na Alikiba nisiwe muongo, sijaisikiliza. Mimi nimeona vipande tu, kuna watu wameweka WhatsApp nyimbo zile ndo nimeona tu zile.
Hujasikiliza.
Kuna vipande vizuri lakini sijaisikiliza. Nikisikiliza vizuri mwanzo mwisho nitaizungumzia. Lakini wote hawa wakali, mimi najua tu kwamba Bien ni msanii mzuri sana. Alikiba naye pia ni msanii mzuri, lakini video najua tu kwamba lazima atakuwa amebolonga. Nimeangalia video kwa juu juu tu Instagram. Nimeona video ya kawaida kabisa mwanangu, kama kawaida shati hilo hilo, sidi nne, shati moja, vitu vya kawaida kabisa.
Okay, una kitu gani ambacho pengine unaweza kushauri game ya Bongo Flava na watu ambao wameshikilia hiyo game ya Bongo Flava, akiwemo wasanii wakubwa kina Diamond Platnumz, lakini pia na wengineo ambao wapo kwenye game ya Bongo Flava ambao tunategemea pengine watupeleke kimataifa? Una kitu gani cha kuwashauri hawa watu?
Bwana, mimi ninachowashauri wasanii watafute watu ambao wanajua mziki wawasimamie. Yaani hiyo ni bonge moja la point. Msanii una brand, una fame, una talent, tafuta mtu anayejua mziki akusimamie. Kuna vipengele, kuna vitu vinaitwa damage control. Kuna watu ambao wanajua kufanya hiyo damage control, kwamba ukishaposti kitu cha kijinga ufanyeje ili mambo ya calm down. Kama tunakumbuka Harmonize alifanyaga vitu fulani hivi vyeusi, kuna mtu pale anatakiwa amwajiri aje kufanya damage control. Ushaelewa? Ili yale yaliyotokea yazimwe. Yaani kuna watu wako vizuri kwenye hizo sekta, wape watu kazi wa kufanyia michongo hiyo. Ushaelewa? Yani msanii, yani kuna fitna. Yani kuna mtu anatakiwa umweke pale kwa ajili ya fitna tu za kuhakikisha kwamba wewe mambo yako yanaenda, unakuwa namba moja. Yaani kuna watu wao wanatakiwa uwaajiri, watu wa fitna, watu wa damage control. Bwana, unajua industry ya muziki bwana, ukiangalia Hollywood kule Marekani nini wanavyofanya mambo yao, sijui kazania kwamba watu wale wanapata pesa kiulaini tu wanakuwa wakali vile from nowhere. Hamna, kuna watu behind the scene wanawapambania. Kwa na wasanii wa Bongo nao pia watafute watu wa namna hiyo.
Ah, wakiwatafuta wakiwapata ndio wanaweza kufaulu kwenye muziki wao.
Yeah, of course, yeah.
Yes bwana, yeah, usisahau kusubscribe ili kupata habari zaidi na matukio bwana. Mimi unaona kainama tu hapa.
Nani vile vile siku inaonyesha yenyewe mwanga.